Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan amefika mjini Vatican na kufanya mazungumzo na Papa. Mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na Papa leo hii hapa, na pia amekutana na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican pale. Wanasema Rais Samia Suluhu Hassan katika kujenga na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania pamoja na Vatican leo hii Februari 12, 2024, Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatican. Kwa mujibu wa tovuti ya Vatican, katika mazungumzo ya faragha yaliyodumu kwa takribani dakika 25, wameeleza kuridhishwa na uhusiano wa kidiplomasia uliopo kati ya Vatican pamoja na Tanzania. Pia wamezungumzia mchango wa Kanisa Katoliki katika ustawi wa maendeleo kwenye sekta za elimu, afya pamoja na ustawi wa jamii. Mbali na hayo, wamezungumzia changamoto ambazo Tanzania inapitia kwa sasa. Viongozi hao wamezungumzia masuala ya kijamii, kikanda pamoja na kimataifa, ikiwamo umuhimu wa jumuiya ya kimataifa kujikita katika kudumisha amani duniani. Rais Samia pia amekutana na kuzungumza na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, aliyekuwa ameambatana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano na mashirika ya kimataifa. Rais Samia katika ziara hii ya kimataifa ameambatana na Evelyn Mtenga ambaye ni hivi karibuni amechaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani na rais wa WCWO Africa ambaye pia ni mwenyekiti wa Wanawake Katoliki Tanzania TAWAWA taifa nchini Tanzania. Wengine ni Profesa Deogratus Lutatora ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei taifa, Leonard Mapolu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Katoliki wafanyakazi Tanzania taifa, anakuambia VIWAWA, Dalmasi Gores mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo la Katoliki la Zanzibar na Theresia Seda mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu katika jimbo kuu la jiji la Dar es Salaam. Wanasema ziara hiyo inalenga kukuza uhusiano wa kidiplomasia baina ya Vatican pamoja na Tanzania ambao ulianza miaka ya 1960 Vatican ilipoanzisha ubalozi nchini Tanzania. Kanisa Katoliki limekuwa likichangia kwa kiasi kikubwa kabla pamoja na baada ya uhuru wa Tanzania bara kwa kutoa elimu kwa Watanzania. Linakadiriwa kumiliki zaidi ya shule za awali 240, shule za msingi 147, shule za sekondari 245, vyuo vya ufundi 110 na vyuo vikuu 5. Kupitia shule pamoja na vyuo hivyo, kanisa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania limechangia kuzalisha viongozi na wataalamu mahiri kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania pamoja na duniani kwa ujumla. Kwenye sekta ya afya, Vatican kupitia kanisa limeendelea kutoa huduma bora za afya kwa Watanzania, ikikadiria hadi sasa inaendesha takriban taasisi za afya 475. Mpenzi mtazamaji, huo ni ufupi tu ambacho kinachoendelea kule Vatican. Kwa mengi zaidi ambayo kuweza kujua nini ambacho Rais Samia Suluhu Hassan wamezungumza na nini kikubwa hasa kilichompeleka kule mjini Vatican. Mpenzi mtazamaji, wewe kaa na Mkatavi TV, sisi tutakufafanulia baadaye zaidi mengi zaidi ambayo yametokea kule, sisi tutakuwekea hapa.